Bana, mambo vipi? Mimi naitwa G Official na hii hapa ni The Scope. Asante sana kwa kufungua video hii, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya subscribe kwa sababu itakufanya uwe mtu wa kwanza kila siku kutazama video ambazo zitakuwa zinarushwa kwenye channel hii. Wote tumeona, yeah, nusu fainali ya Ngao ya Jamii imemalizika na mbabe ni yule yule ambaye kwa sasa ni mara ya tatu anafanikiwa kuchukua ushindi mbele ya Simba Sports Club, na si mwingine ni Young Africans ambaye kwa mara nyingine tena leo anatoka na ushindi mwembamba kabisa wa goli moja, goli ambalo limefungwa na Maxi Nzengeli. E bwana, umepigwa mpira mmoja hatari sana. Simba pamoja na kwamba wamefungwa, lakini wameonyesha kwamba wao sio timu dhaifu kama watu wengi ambavyo walikuwa wanafikiria. Wameonyesha mpira mzuri, wameonyesha ushindani mzuri ambao nadhani pengine hata Young Africans wamekuwa wageni kwenye challenge ambayo imeonyeshwa na Simba Sports Club. Ila kwa ubora Simba Sports Club inabaki, Young Africans inabaki kuwa bado ni klabu bora kutokana na ule uzoefu na muunganiko wa wachezaji ambao pengine kwa muda mrefu zaidi wamecheza kwa pamoja kuliko wachezaji wa Simba ambao tunajua asilimia kubwa ya wachezaji ambao wako kwenye timu ya Simba bado ni wachezaji wageni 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 kabisa. Tuachane na hilo. Mimi ishu yangu ipo kwa Aziz Ki. Leo nimeangalia game ya Young Africans. Nimemwangalia Aziz Ki. Unajua Aziz Ki mimi namwangalia kwa engo tofauti sana. Namwangalia tofauti sana na watu wengine. Namfikiria Aziz Ki na maisha yake ya mpira mbeleni na maamuzi ambayo yaliyachukua kubaki Young Africans na malengo yake. Umeona bwana? Tumeona wachezaji wengi ambao wamekuwa wakifanya bongo, wakifanya vizuri kwenye mpira wa bongo, wanaamua kwenda kwenye mataifa mengine ambayo yanalipa vizuri zaidi kwenye ajira ya mpira, si ndio? Lakini kwa upande wa Aziz Ki, pamoja na kuwa klabu nyingi sana zimejitokeza nje na ndani ya Afrika kumtamani kumchukua, lakini yeye mwenyewe ameamua kwa maamuzi yake kubaki Bongo. Lakini tunajua kwamba mshahara ambao unalipwa kwenye klabu za Bongo zote si mshahara sawa na ule ambao unalipwa kwenye klabu nyingi sana za nje ya Afrika. Kuna klabu kubwa sana kama Mamelodi Sundowns, kuna Al Ahly, wote hao walimhitaji Aziz Ki, lakini Aziz Ki ni kama dili zao zote amezikatia angani na amechagua kubaki Young Africans. Lakini tunajua mshahara kwa level ya mshahara, mshahara wa Mamelodi Sundowns na mshahara wa Young Africans ni vitu ambavyo ni viwili tofauti, si ndio bwana? Lakini pamoja na yote hayo, Aziz Ki aliamua kubaki hapa. Sasa bwana, ameamua kubaki hapa kwa sababu gani? Huenda ni kwa sababu ya heshima ambayo anaipata, kwa sababu ya ukubwa wa ligi, mashabiki ni wengi, hivyo kila siku inaendelea kumpa motisha. Lakini je, kuhusu maisha yake inakuwaje? Nimejaribu kuangalia kiwango cha Aziz Ki wakati akicheza. Wakati anaanza mpira ilikuwa ni vizuri, lakini nimekuja kugundua kwamba ni kama kuna udhaifu fulani ambao unazidi kuongezeka kwa Aziz Ki. Sijui kama na wenzangu mtakuwa mnaliona jambo kama hilo. Kuna kitu fulani sijajua kama labda ni ustaa au ni kitu gani ambacho ndicho kinafanya Aziz Ki muda mwingi sana, yani ile kutembea uwanjani imekuwa kubwa sana, anatembea sana uwanjani, lakini pia rate ya kupoteza mipira imekuwa ni kubwa sana. Aziz Ki amekuwa ni mtu ambaye kwenye mechi ya leo mara nyingi sana namuona anapoteza mipira, mipira anaipoteza sana, na muda mwingi anatembea uwanjani. Imefikia sehemu baada ya kocha kufanya sabu ya Mzize, alimtoa Dube nadhani, akaingia Mzize. Baada ya kuingia Mzize ni kama timu sasa ikawa imeelemewa sana, kwa sababu timu ilikuwa ina watu wawili ambao ni kama walikuwa wanawapa mzigo watu wengine. So nikaona kama Young Africans pia kwa upande ule akawa ameelemewa kweli kweli, na ninaamini alikuwa ameelemewa kwa sababu timu ilikuwa imeelemewa kwa sababu ya hili rate ya mipira. Tunaona Mzize alikuwa ni mtu mgumu sana kujiposition, lakini pia Aziz Ki ni mtu ambaye muda mwingi anatembea na anasubiria pasi na si kukaba, ambapo tunajua kwamba kama angekuwa anasaidia eneo lile la mbele kuanzia kukaba kule, basi ingekuwa rahisi zaidi timu kubalance kuanzia nyuma. Lakini kunapokuwa na gap la watu wawili pale mbele, au kuna Mzize ambaye alikuwa hawezi kujiposition vizuri, lakini pia kuna Aziz Ki ambaye mara nyingi anasubiria mipira ndipo afanye maajabu, ilikuwa ni vigumu sana. Na kuna muda fulani nimeona kama Young Africans wanaanza kuelemewa mpaka pale ambapo alikuja kuingia Mudathir Yahya ambaye alikuwa ni kiungo wa kati pale, akachange game kweli kweli. So hii mimi inanipa wasiwasi na najaribu kuitazama future ya Aziz Ki. Kipi ambacho kinamchanganya? Labda haya mapromo mengi ndio yanamchanganya na kujiona star, pengine anasahau mazoezi au ni kipi? Kwa sababu ukiangalia Young Africans ya sasa hivi ni Young Africans ambayo kila siku inakuhitaji uwe una improve kwenye speed ili uendelee kuwa star kwenye mpira. Lakini kwa Aziz Ki naona kama ni ameamua kurelax hivi. Sidhani kama hii inaweza ikawa rafiki kwake na kwa future ya maisha ya mpira wake. Yes, wewe unaonaje? Unaona Aziz Ki kiwango chake kwa upande wako kinazidi kuboreka au kiwango chake kinazidi kushuka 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 kila siku? Mimi kwa upande wangu naona Aziz Ki amezidi kutembea uwanjani. Kwa hivyo naona kiwango kwa asilimia 1, kwa asilimia fulani kiwango chake kinazidi kushuka, kinazidi kushuka badala ya kupanda, na Young Africans inahitaji watu ambao wampandisha kiwango. Mbaya zaidi, kuna timu kubwa ambazo zilikwisha kumuhitaji na amewakatia juu. Sasa baada ya kuwakatalia alafu kiwango kikashuka na yuko kwenye timu ambayo bado malipo yake huwezi ukafananisha na timu zingine ambazo zilikuwa zinamhitaji zinaweza kumlipa kidogo, ni kitu ambacho nadhani kinaweza kikamuumiza sana kifikra pale ambapo kiwango chake kitashuka, alafu ataona kama timu haimuhitaji kwa wakati huo. Nadhani ni wakati wa Aziz Ki kuwa macho macho kuliko kawaida, kwa sababu future ya maisha yake inategemeana na miguu na juhudi zake ambazo anazifanya. Mimi kwa upande wangu nadhani namuona Aziz Ki kama kiwango chake kimeshuka na pengine sijajua ni kitu gani ambacho kinamuaffect. Labda bibi Hamisa ndiye anamuaffect kama kweli wako kwenye, though mimi siamini kama Hamisa Mobetto na Aziz Ki wako kwenye mapenzi kweli. Naamini kwamba wale ni watu ambao kwenye biashara, hivyo hayo mengine yapo tu na yataendelea kusemwa, lakini labda kama brandi za Bongo ndio zimemchanganya, basi nadhani anapotea, kwa sababu wengi tunajua kwamba Bongo unaweza ukawa maarufu wiki moja alafu then watu wakakusahau na ukasahaulika na ukarudi kwenye maisha yako magumu kweli kweli, kwa sababu watu wakikuona mtaani ndipo watakukumbuka kwamba kumbe huyo yupo. Wakati huo watu wameshakusahau, makampuni yameshakusahau, pengine hata timu yako itakuwa ishakusahau, so maisha yako yatakuwa magumu kweli kweli. Sasa kiwango kishuke, timu zingine zikuone kiwango kimeshuka, hazitakuhitaji. Obvious, lazima utaumia wakati unajua kuna muda ulihitajika na ukakataa. Yes. Wewe una maoni gani? Unaona kiwango cha Aziz Ki kinazidi kuboreka au kinazidi kushuka? Nitashukuru sana kama ukiandika komenti yako hapo chini na mimi nijue maoni ya watu wengine kuhusiana na Aziz Ki. Ni vile mimi naona tu kwamba kiwango chake kinashuka, lakini kiwango chake ni sahihi, au ni kweli kwamba Aziz kuna juhudi fulani ambazo anazipunguza? Yes, mimi naitwa G Official na hii hapa ni The Scope. Kama hujasubscribe, usiache kusubscribe, lakini pia naomba ulike video hii. Yes, ukilike video hii mimi nitajua kwamba ni kwa kiasi gani watu mnapenda video zangu, lakini pia kama una comment yako, una maoni yako kuhusiana na Aziz Ki, unaweza ukadondosha hapo chini. Ciao.